Wanawake wenye utu na upendo ni wachache sana hapa duniani kwa sababu hizi tano. Ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba hizi sababu zimefanya wanawake wawe wengi wasiokuwa na utu na upendo hapa duniani kwa sababu ni sababu ambazo zimefanya ule utu na ubinadamu kutokana na hizi sababu ambazo nitaweza kuzitaja. Sababu ya kwanza ni sababu ya umalaya wa wanawake. Ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kwa dunia sasa hivi wanawake wamechukulia umalaya ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kutokana na hilo jambo, mwanamke anapolala na wanaume tofauti tofauti, ile hali ya utu na ubinadamu humtoka. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya wanawake wenye utu au ubinadamu kuwa wachache sana hapa duniani. Na pia sababu ya pili ni tamaa ya wanawake. Yaani wanawake kwa 100% wana tamaa. Yaani unakuta mwanamke anaweza akawa ameolewa na mwanaume, lakini mwanaume hana hela mfano, lakini akatokea mwanaume mwenye pesa akamshawishi kwa kutumia pesa bila kumtumia mabavu, akamshawishi tu kwa kutumia pesa. Yule mwanamke akaachana huyo mwanaume akaenda kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Hii ni kwa sababu ya hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wanawake kutokuwa na utu na upendo kutokana na hii sababu. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya roho ya kujilimbikizia mali kwa wanawake. Ni muhimu sana kufahamu wanawake wana hii roho ya kujilimbikizia mali. Sio ajabu kuona wanawake wanaua waume zao au wapenzi wao kwa ajili ya kupata mali au kwa ajili ya kupata fedha. Hii pia ni mojawapo ya roho ya wanawake walionayo, hali ambayo inafanya wanawake wenye utu na upendo kuwa wachache sana hapa duniani. Na pia sababu nyingine ni sababu ya kuamini ya kuamini ushirikina. Yaani ukiangalia wanawake wengi wa kizazi chetu au asilimia, yani kwa asili ya wanawake wanaamini sana ushirikina. Haijalishi wanaenda kwa kanisani, haijalishi wanaenda msikitini, wengi wao wanaamini sana ushirikina. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya wanawake wengi wasiwe na utu wala ubinadamu kutokana na hii sababu. Na pia sababu ya mwisho kabisa ni tamaa, au pamoja ni tamaa, tamaa nishaisema, ubinafsi na husuda kwa wanawake. Wanawake 100% huwa wana ubinafsi na husuda au wivu. Hii imefanya wanaume wengi waweze kuuawa kutokana na wanawake wengi kutokuwa na utu na ubinadamu kutokana na wivu. Kwa hiyo hii pia wivu inafanya wanawake kuweza kuwaondoa utu, ubinadamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Na pia jambo lingine la mwisho ambayo inafanya hivyo au sababu nyingine ya mwisho ni sijui nimeshaisema, ni ile yani kutaka kujilimbikizia kila kitu kwake. Hataki kuangalia watu wengine. Yaani unakuta mwanamke kama na mwanaume anataka yeye mali, pesa zake ziwe za kwake, alafu pesa za mwanaume ziwe za kwao wote. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya wanawake wengi wasiwe na utu na ubinadamu. Ni wanawake wachache sana hapa duniani ambao wana utu na ubinadamu. Na ni vyema zaidi ukiangalia au ukifanya utafiti utagundua kwamba wanawake wengi wa Kiafrika hawana utu na ubinadamu ukilinganisha na wanawake wa mabara mengine tofauti na Afrika. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36, na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Naitwa Isaac.